Ndio, nakusikiliza kijana.
Na nisikiliza.
Ndio.
Tapata sifa zako mingi mpaka nakuja hapa Migombani.
Ndio, hapa ndo kwa mganga KG Kitengo.
Nasikia KG yani Kago wa Kitengo.
Ndio.
Kwani wewe ndio Kago Kitengo ndio yule naiba?
Ah, yule dogo.
Asiye. Ah, yule dogo.
Yeah.
Najua ndio Kago Kitengo na Ashana. Mimi hapa nakuja na shida moya, nataka nifanyie tiba.
Limeisha hapa kokote tu unafanyiwa. Sema kitu chochote.
Ni bwana, kodi yangu ni Aisha jana. Sasa mwenye nyumba atataka kodi, mimi hapana kitu.
Kodi yako imeisha jana?
Inaisha jana. Sasa roho mwenye nyumba atasema kama nakuja jioni tenda na kodi yake.
Hapo vijana nyinyi kitu imeisha jana tu rafiki yangu na mimi unaona mimi?
No.
Mimi na miezi 6. Imeisha miezi 6.
Yani miezi na.
Imeisha miezi 6. Alafu ikaongeza na miezi 6. Kwa nadai miezi 6.
Yani miezi 6 mingine mipya hapana kulipa.
Mengine imeisha.
Lakini nakaa hapo hapo.
Inakaa hapo nipo. Hasa kodi imeisha jana rafiki yangu, mkaza wewe. Hi?
Tatizo nakaza lakini yeye nataka kushukua vitu vyangu.
Kaza. Cha ujinga. Ulisikilize wewe, kodi imeisha jana, mimi na miezi 6 na nadai tena miezi 6. Kwa mwaka huu kodi mwaka mmoja nadaiwa. Kwa hapo wiki moja, ikifika mwezi wa kwanza kuna situation ataanza kuzionyesha. Unashangaa mara kufungia maji. Unaona eh? Mara kaenda kikata umeme. Bado hujafika wewe, umefika sasa hizo.
Hapana.
Hujafika wewe.
Lakini wewe nakoma.
Mimi bado. Mimi bado mwaka mmoja. Wewe kodi imeisha jana.
Naam.
Unaona? Hata kwenye unani kupangiwa nini utakula chakula hiki, masimango hujafika kwenye masimango ya chakula umefika?
Basi.
Hujafika. Kodi imeisha jana. Mimi nina mwaka.
Kwanza
Wanaume nina mwaka pale.
nabisha naye mwenye nyumba.
Nabishana naye.
Oi oi oi.
Wewe ushafungua geti?
Mimi
Mimi nishaigwa kitasa juu ya kitasa.
yani akitasa juu akitasa.
Nikafungua mwanaume. Umefika wewe?
Au ndio mwenye nyumba yako utaitwa Isa Kitasa.
Ndio huyo.
Mchezaji mpira au mtu wa ngumi?
Kitasa juu ya kitasa. Wewe umefika?
Isa hapana.
Sasa sana ni tatizo jingine. Mambo kijinga, mambo matatizo madogo hapa kile.
Kwa hilo tatizo hapana kurekebishika.
Unaita matatizo madogo kilingine. Sema jingine.
Mimi kuna ndugu zangu, yani washikaji zangu, taniuzia nyumba mtoni.
Nyumba mtoni. Ni ulienda wakati gani?
Yani hata enda tu kipindi kumbe taniuzia mtoni nyumba.
Mtoni. Una matatizo ndugu yangu. Unakaa baharini huko?
Nakuzia tu baharini.
Mtoni? Unahamika mtoni?
Watu mimi mtoni watu.
Mimi maji yalikupwa yakaondoka. Akanipa uzio hapa. Kupa inafanya kucheza kwa kasi nyingi. Na kasi nyingi huku na kasi nyingi na uganga kidogo maji yanasogea sogea. Yaani kama kisiwa hapa nyumbani kwangu.
Yani mimi tauziwa mtoni, wewe nauziwa baharini. Kwa matatizo ambayo nakutana nayo mimi nakuwa nayo.
Wewe una tatizo gani jingine?
Si ndio hilo nakuwa na nini nakaa mtoni.
Mimi niko baharini.
Sasa hapa nani namsaidia mwenzio, si mtaalamu.
Wewe una matatizo gani?
Kwa matatizo yangu nakuwa hayo.
Hayo.
Na hapana.
Una jingine? Mbona kama nakuona na nani wewe?
Nini?
Ndugu kwako anakuja. Mjomba.
Mjomba.
Wanakaa siku ngapi?
Kwa kweli wakija nakaa, yani kama mjomba namaliza mwezi.
Mjomba sasa hivi mwaka wa 6.
Yani wote nakuwa nao.
Bibi shangazi. Huna tatizo wewe, nenda tu.
Kwa hapa hapana atiba.
Wewe hauna tatizo. Sababu matatizo yako mimi nayo mara mbili. Nenda baba.
Basi tukayote tuore story kwa sababu kila tatizo nakuwa nalo na inakuwa nalo.
Una matatizo tumeombea binadamu bwana.